Vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza bwana pia kuposti kuhusiana na ile video ya NELLY Kamwelu pamoja na NICOLE wakijaribu kuonesha ufundi wao na majaliwa yao katika swala zima la wowowo. Nimetoka kuletea hiyo video kwamba bwana ni NELLY pamoja na NICOLE walikuwa wakijaribu kutikisa mawowowo ambayo wamejaliwa kuwa nayo, lakini watu wengi wamemponda kweli kweli NELLY. Wanasema bwana vyoo vyake vidogo havivutii, lakini kuna baadhi ya watu wanasema bwana NELLY ndo mchumba sasa wa kuchukua na sio NICOLE. Wengine wanasema kwamba sisi tunapenda kuchukua mizigo iliyoshindikana kama NICOLE, mizigo mikubwa ya kuendesha mpaka unywe kaivanti. Unaona bwana. So ya kila mmoja jamani na chaguo lake, kila mmoja na tamanio lake. Kuna watu ambao wanatamani kuwa na wanawake wenye makalio makubwa, kuna wengine ambao wanatamani kuwa na wanawake wenye makalio tu ya kawaida na nini na vitu kama hivyo, au sio? Sasa kuna video hapa ambayo imeweza kupostiwa na Juma Lokole, naye amekuja hapa na kuiposti. Hebu tuiangalie hapo, alafu tuone hapa ni kitu gani ambacho Juma Lokole kaweza kukiandika. Kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole akaja akasema sijui inacheka nini, akaweka emoji za kucheka sana. Yakaja akasema kwamba stuli inashindana na sofa haiwezi hata siku moja. Yakaja akasema yani lazima. Yakaja akasema hapana jamani, wowowo la NICOLE linatisha, mtoto akiona anaweza lia hadi akazimia. Yakaja akasema kwamba hivi hili nalo ni Uturuki eh? Yakaja akasema shepu yote hiyo hadi mtindi ule kama boga. Yakaja mwingine pia akaja akasema kwamba hayo makalio yanavyoning'inia kama hereni vile. Yakaja akasema wanawake wenye mawowowo makubwa wanajikutaga maisha wameyapatia, kumbe kakimbia, kumbe wakikimbia kidogo wanajamba. Yakaja akasema pia kwamba kuna wowowo original na wowowo fake. Na NICOLE asipoangalia promo analikuta kwenye miguu. Kwamba NICOLE asipoangalia promo analikuta kwenye miguu, sijui maana gani huyu. Yakaja akasema huzuni, NICOLE anatufanya tuone hatuna direction. Yaka mwingine pia akaja akasema bora chogo jamani, kama flat screen smart ni hivi, I say mimi bora zirudi tu TV za chogo. Yakaja akasema kwamba nilikuwa nyumbani kwa miezi kadhaa baada ya kupoteza kazi. Okay, matangazo haya. Huyo akaja akasema Juma Lokole huwa wanachotuzidi kwamba hawa wanachotuzidi wa Tanzania ni vita tu, kwamba hawa wanachotuzidi wa Tanzania ni vita tu. Okay. Kwa sasa kwamba jamani kaka ndo wakunisema hivyo mimi. Kwa sasa kwamba hapa tunatoa maoni tu, ila haimaanishi haufai. Uko bomba tena bomba tu. Sema unajua sometimes kuna nyashi kubwa sana na penyewe sio show, basi watu hawajui wanayapendea nini. Kila mwanamke kimwanamke chako kinatakiwa kuwa na nyashi classic normal hivi, so unakuwa sio anakuwa makubwa kama anavita hivi. By the way you are so you are aware some. Anasema kwamba wasikuangaishe mtu na kukubali na ujikubali mwenyewe. Hapa naona huyu ameweza kuchana na NELLY baada ya kusema kwamba hawa wanachotuzidi wa Tanzania ni vita tu. Sijui alikuwa na maana gani, lakini NELLY akaja akamwambia kwamba jamani kakaangu wewe ndo wakunisema hivyo, so akawa ametoa hayo maelezo. NELLY akaja akasema kwamba he, shukrani sana kakaangu, stay blessed kwa kukubali jinsi nilivyo. Haya bwana. Yakaja akasema kwamba wowowo la plastiki hilo. Yakaja akasema lakini ni heri niwe Tanzania, asante Mungu wangu.
Huyu akaja akasema kwamba mbona la Nicole limeganda sana. Huyu akaja akasema kwamba we fake land inatikisikaje kwa mfano. Anasema Mungu alijua kuweka mteke mteke. Kwa sababu kwamba ila Juma Lokole utafika mbinguni ukiwa umechoka sana. Kwa sababu kwamba Nicole anatufanya tujione hatuna kitu yani. Kwa sababu kwamba ila wowowo la wifi yangu sio kwa mstari wa ikweta huo. Yakaja akasema hiyo miwowowo ya Nicole kama madumu. Yakaja akasema kwamba Wasudani, anasema mmojawapo ndo huyu wakikaa. Okay. Yakaja akasema siwezi kukubali, siwezi kubali huo mchezo. Yakaja akasema bora ucheke tu Juma Lokole kwa sababu unaona kabisa hapo ni vituko. Huyu mwingine anasema kwamba hayo makubwa yaone tu yakiwa kwenye nguo. Yakaja akasema huyo mwingine kama wale wa vio tu, flat screen. Yakaja akasema kwamba viwowowo kama ndimo. Yakaja akasema huyo Nicole inaonekana ni mtamu sana, akaweka emoji ya kucheka. Kwa sababu kwamba dada alidondoka chooni kama ubapa wa panga yani. Huku nyuma kama ubapa wa panga. Yakaja akasema huyo Nicole ngoja nikae tu kimya, akaweka emoji za kucheka. Yakaja akasema Tanzania bwana, akaweka emoji ya kucheka. Mwingine akaja akaweka emoji tena za kucheka. Yakaja akasema ila hilo lidada ni hatari, akaweka emoji ya kucheka. Kwa sababu kwamba Nicole my love, akaweka emoji ya kucheka. Yakaja akasema kwamba tikiti na ndizi. Tikiti na ndizi, akaweka emoji ya kucheka. Yakaja akasema kwamba mkoboko wa hali ya juu leo. Yakaja akasema kwamba hawa isiwe wako pamoja. Yakaja akasema anajikubali alivyo. Yakaja akasema fake vizazi leri. Yakaja akasema jamani haya mambo. Yakaja akasema kwamba Nicole ana kitu atafika mbali. Yakaja akasema mawowowo yao mabaya wana mifereji mno. Alo, anasema sijui kwa nini. Akaja akasema kwamba mchongoma uliovaa nguo ya udongo. Yakaja akasema sijapenda mtu kuziba hadi kamera. Yakaja akasema I go with NELLY, huyo Nicole, that is too much. Kafyonza. Yakaja akasema Russian versus Tanzania, mawawawa fake. Yakaja akasema TV ya chogo na flat smart.